Pole sana kwa hiki ambacho kimetokea. Kinyonge sana
Inauma yani kiukweli, yani tumekuja uwanjani kwanza, mimi niseme tu hii mechi pamoja ilikuwa imeleta mkakasi muda mrefu, lakini tumekuja kwa sababu tunaipenda timu yetu, tumekuja kwa sababu ya mahaba na timu yetu, lakini kiukweli Yanga hatuwawezi. Mimi niseme tu ule ukweli, Yanga hatuwawezi.
kwenye timu hii ambayo mko nayo sasa hivi na ambavyo wapo wao hamuwawezi, si ndio?
Kwa sababu tumeanza msimu wametufunga. Leo tunamaliza msimu wanatufunga. Unasema nini? Kama tulikuwa tunasema labda marefali wamebadilishwa, wamekuja marefali wa nje. Tutaongea kauli gani? Yaani sisi tuna kauli gani ambayo itatusababisha tutambe mbele ya Yanga katika msimu huu?
Hakuna.
Hakuna. Na ukiangalia asilimia kubwa, hata ukiangalia hii dabi, wenzetu kuna vitu ambavyo wamefanya. Unajua mashabiki wa Simba tunaumia na mengi. Yaani usimuone shabiki wa Simba anatoka na machozi ukajua anatoka na machozi kwa sababu ya ushindi. Tunaumia na mengi. Hebu fikiria vitendo ambavyo walofanya wenzetu Yanga. Ya tarehe 8, mechi ambayo ilikuwa ya tarehe 7, tarehe 7 sisi tuje kufanya mazoezi tarehe 8 kwa ajili ya mechi. Ile mechi haikuchezwa. Zilitumika kanuni na sheria, na Simba walifuata kanuni, hakuingiza timu. TFF wamekuja kupanga mechi tarehe 15. Tarehe 15 imekuja imegairishwa, lakini kwa matakwa ya timu ya wenzetu Yanga. Na kwa sababu gani sisi tunasema kwa matakwa ya wenzetu Yanga? Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba tarehe 15 si hatuleti timu, tarehe 15 tutaleta timu, italetwa siku nyingine itakayopangwa bodi ya ligi. Na bodi ya ligi baadhi ya nini ya viongozi wajiuzuru, ndio sisi tutacheza hii mechi. Ukiangalia yani unaona kabisa kuna mkakasiko mkubwa sana.
Wamesikilizwa.
Na wao wamesikilizwa. Kwa nini sisi kwetu hatusikilizwi? Sisi ni mayatima ama sisi sio wa Tanzania?
Labda mkuwa na msimamo.
Msimamo wa aina gani? Kwa sababu mechi ilikuwa tarehe 15 na Simba walituma barua, na si wote ile barua tuliafiki kwamba kusema tarehe 15 kama mechi haijachezwa basi sisi hatutambui mchezo mwingine wowote. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya mashabiki wote tulikuwa tumeshatoka na morali na hii mechi, lakini tulijua kabisa haya yanayotokea mbele yatakuja kuwa haya. Mwisho wa siku leo tunakuja kudhalilika vibaya mno.
Kinyonge.
Yani hamna kitu ambacho nimeumia kama hii leo. Tumejiforce, tumejilazimisha kuja, tiketi zimeisha, tumeforce, tumenunua hadi tiketi za mzunguko mradi tuje tuisupport timu yetu.
Na mmekufa tena.
Mwisho wa siku leo tumekufa. Hatuna cha kujitetea juu ya Yanga, hatuwawezi. Yaani huu ukweli ni huo, Yanga hatuwawezi. Mimi
Labda mabadiliko yafanyike kwenye timu yenu.
hakuna mabadiliko, ni uchezaji, kwa sababu kitu ambacho wanaocheza uwanjani ni wachezaji. Wachezaji ndio wamesababisha haya, ina maana wameshindwa kuperform vizuri, timu yetu ime flop.
Bwana, pole sana. Pole sana mjomba.
Asante sana.
Pamoja.